Tajiri na mfanyabiashara mkubwa Afrika na Tanzania pia Afrika Mashariki, Bakhresa. Of course tunamfahamu kutokana na bidhaa zake na kazi ambazo anafanya na vitu ambavyo amekuwa akihudumia pia Watanzania na hata nje ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Of course tunafahamu pia ukubwa wa biashara zake. Of course mara baada ya Harmonize kutoa ngoma yake ya Bakhresa, mapokezi yakawa makubwa sana kwa sababu aliweza kumsifia mle na kuongea vitu vingi vizuri kuhusiana na Bakhresa. Na siku ya jana ndio ilikuwa siku ya kuzaliwa ya Harmonize, na mara baada ya Bakhresa mwenyewe mzee Bakhresa kusikia wimbo ule, lakini pia kumuona kijana ni siku yake ya kuzaliwa pia, na ameamua kufanya kitu kikubwa sana kujumuika na watoto yatima na vitu kama hizo, na yeye ni imekuwa utaratibu wake kusaidia wanyonge na watu wasiojiweza. Na mara baada ya kuona idea ya Harmonize ni kwamba anataka kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na watoto yatima na wamama wasiojiweza, wajane na vilema pia, ameamua kumchangia Harmonize zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya kuhakikisha anatoa ule msaada na kuwafikia watu wengi zaidi. Ni tarehe 20 pale Mlimani City jijini Dar es Salaam ndipo ambapo tafrija hiyo itafanyika. Tafrija hiyo inaitwa One Love Harmonize Concert ambayo itafanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa tatu, kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho Bakhresa ameweza kukifanya, lakini pia kitu ambacho Harmonize ni kikubwa sana pia nacho ameweza kukifanya, kuwakumbuka watu wanyonge, kuwakumbuka watu wenye hali za chini. Mara kadhaa mastaa wakiwa siku zao za kuzaliwa huwa wanasherehekea kwenye maklabu, mapari, manini manini na mavitu makubwa huko. So ni jambo kubwa sana la kumpongeza pia of course, lakini pia nikushukuru kwa wewe ambaye umeendelea kuifuatilia Bongo Trend TV. Kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo Tanzania.